Kwa kifupi, mimi anavyosimamia haki, namshukuru Mungu kwa ajili yake. Jina langu mimi naitwa Wesiko Heche Suguta, ni mama mzazi wa John Heche. Nilipokuwa nikitoka hospitalini India, nilikuwa nimefikia nchi ya Ethiopia. Nilipokuwa Ethiopia nilipata taarifa kwamba John, baada ya kuona kwenye simu, John amekamatwa na maaskari, lakini niliongea naye asubuhi kabla hajaenda huko kwenye kesi. Sasa nilipokuwa nimeongea naye ni baadaye akaniaga kwamba anaenda. Basi nikamwambia kwanza tuombe. Huwa napenda sana kumwombea hata anapoondoka kwenda huko. Kwa hiyo nikaomba naye, alafu baadaye nikamwambia Mungu akutangulie. Basi baada ya kuona tena baada ya muda mfupi, maanake sikuweza kuzima ile WhatsApp. Baada ya muda mfupi nikaona hilo tukio kwamba amekamatwa. Kwa nikajaribu kufuatilia, sikuweza kumpata kwenye simu yake. Isipokuwa nikapata wale wasaidizi wake. Katibu wake ndiye niliongea naye, akanipa taarifa kwamba amekamatwa. Kwa nini? Kwa ajili ya tukio lile alilokuwa anaenda Kenya kumzika Raila. Sasa nikasema polisi ilikuwa inahusiana nini na hilo tukio? Lakini baada ya muda mfupi nikajaribu kuongea tena na familia pale Tarime. Baada ya yule kunieleza kwamba anaenda Tarime. Kuna wao nikawaambia kwamba basi gari lake liko wapi, tunalo hapa. Kwa hiyo ondoka mfuate nyuma muone anakoenda. Kwa hiyo wakaondoka kwenda Tarime. Baada ya muda huo sasa jana ikawa hajaonekana kwenye kituo walichokuwa wanasema wanampeleka ambacho kilikuwa kinamhitaji. Lakini kitu kilichonishangaza zaidi, pale alipokuwa anavuka kwenda Kenya kwa Raila, alipita custom, kituo hicho cha kuvuka kwenda Kenya hivyo hapo. Pasipoti yake iko pale. Sasa sijaelewa hivi huwa ni nini anaweza kushtakiwa nacho, makosa yapi? Lakini hao wenyewe wanaweza wakawa wanajua. Shida yangu mimi ni kwamba yuko wapi? Hilo ndilo kitu kinachonipa wasiwasi, kwa sababu watoto wa watu wengi wamepotea na hawajulikani walipo. Kiangalia kama pale Mara kuna Siza Keheta, kuna huyu aliyekuwa mwenezi wa CCM huyu anaitwa Chonchorio Juma, kijana wa Kioruba anaitwa Musa Juma Burure. Kwa hiyo vijana wengi wa kina Gimase tunakuwa na wasiwasi na hilo. Jeshi la polisi linasema ni watu wasiojulikana. Je, kama jeshi la polisi linaweza kuchukua mtu halafu baadaye asionekane, tunaweka alama gani kwenye jeshi la polisi? Kwa hiyo jeshi la polisi lingetueleza wazi kwamba kijana huyo tumemshikilia kwa kosa hili, tuko naye sehemu fulani. Kwa hiyo haitakuwa na shida. Upande wa serikali sijaona kitu chochote, lakini upande wa chama chake naona wanatoa taarifa kila mara. Na familia, mimi mwenyewe kama mimi nilichukua hatua ya kuondoka mpaka kwenda kituo cha polisi Central hapa, posta hapo. Lakini nilipoenda pale sikupata ushirikiano wowote. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba hata kule kutonipa ushirikiano inaweza ikakuwekea question mark kwamba hapa ni nini kinaendelea hapa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa serikali, serikali iweze kuona kama kweli wanataka kuinua hili taifa, watende haki. Maana kama ni kudidimiza, basi itakuwa ni shida kwa watu wanaoishi kwenye nchi hii ya Tanzania. Watu wanaishi kwenye nchi yao kama wakimbizi. Kwa kweli napata shida sana. Kwanza kabisa nina matatizo ya maradhi ya moyo. Ninaposikia hali kama hiyo, napata situation kubwa sana ya kuweza kunipa pressure kubwa sana kwenye moyo. Kwa mimi ombi langu, naomba serikali na hata mashirika ya haki za binadamu kama yanaweza yakowepo, yanisaidie kuhoji kuhusu mtoto wangu kwamba yuko sehemu gani, ni ili nijue kama yuko sehemu salama, na kama wanamshtaki basi Tukio hilo liweze kueleweka kwamba ametenda hiki na yuko hapa. Ni kwa nini tena watake kufanya kama ni kumficha? Kwa nini iwe hivyo? Heche ameanza shule upande wa Kenya. Amesomea Kenya kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8. Heche alikuwa ni mtu wa kusimamia haki sana. Hakuweza kuyumba sehemu yoyote kwamba kulikuwa na hiki na hiki, aweze kuyumba kwamba anafuatilia. Aidha wewe umuorganize kwamba tunaweza tukafanya hiki kitu tukageuka hivi, alikuwa hapendi hiyo. Hata wakati fulani alikuwa akisoma, baada ya kusoma pale Kenya kwa madarasa 8 alifaulu kwenda shule moja inaitwa Kangeso huko Kisii, lakini karo yake ilikuwa ndefu, tukamrudisha Tanzania. Baada ya kuwa anasoma hapa Tanzania akafaulu kwenda form 5 Musoma. Aliweza kusimamia haki siku moja pale walimu hawatendi haki, kataka kuwaka moto shuleni hapo. Kwa hiyo Heche ni mtu aliyependa haki, na siku zote huwa namtia moyo kwa sababu wewe umesimamia haki, na kwenye Biblia kuna sehemu kabisa kwenye Mithali inasema haki huinua taifa. Kwa hiyo simamia haki, siku moja Mungu atakuinua.
Kwa majina naitwa Boke Heche Suguta, ni mdogo wa John Heche Suguta. Niliona kwenye vyombo vya habari kakaangu akichukuliwa na jeshi la polisi. Baada ya hapo hatukuwahi kujua kwamba yuko wapi. Mpaka sasa hatujaambiwa ana hali gani, anakula nini, yuko sehemu gani. Kwa hiyo tunaumia sana kama familia. Tulikuwa tunaomba tuambiwe kaka yetu yuko wapi, kwa sababu hatujaambiwa ana shida yoyote, kwamba alikuwa amefanya kosa lolote, na kama alikuwa amefanya kosa lolote, vyombo vya sheria vingefanya kazi yake. Kwa hiyo tunaomba tu tujue kwamba yuko wapi na ana hali gani. Kama ana makosa pia atawajibika. Tulikuwa tunaomba sana.
Shida kwa watu wanaoishi kwenye nchi hii ya Tanzania. Watu wanaishi kwenye nchi yao kama wakimbizi. Kwa kweli napata shida sana. Kwanza kabisa nina matatizo ya maradhi ya moyo. Ninaposikia hali kama hiyo napata situation kubwa sana ya kuweza kunipa pressure kubwa sana kwenye moyo. Kwa mimi ombi langu naomba serikali na hata mashirika ya haki za binadamu kama yanaweza yakowepo, yanisaidie kuhoji kuhusu mtoto wangu kwamba yuko sehemu gani, ni ili nijue kama yuko sehemu salama, na kama wanamshtaki basi tukio hilo liweze kueleweka kwamba ametenda hiki na yuko hapa. Ni kwa nini tena watake kufanya kama ni kumficha? Kwa nini iwe hivyo? Heche ameanza shule upande wa Kenya. Amesomea Kenya kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8. Heche alikuwa ni mtu wa kusimamia haki sana. Hakuweza kuyumba sehemu yoyote kwamba kulikuwa na hiki na hiki, aweze kuyumba kwamba anafuatilia. Aidha wewe umuorganize kwamba tunaweza tukafanya hiki kitu tukageuka hivi, alikuwa hapendi hiyo. Hata wakati fulani alikuwa akisoma, baada ya kusoma pale Kenya kwa madarasa 8 alifaulu kwenda shule moja inaitwa Kangeso huko Kisii, lakini karo yake ilikuwa ndefu, tukamrudisha Tanzania. Baada ya kuwa anasoma hapa Tanzania akafaulu kwenda form 5 Musoma. Aliweza kusimamia haki siku moja pale walimu hawatendi haki, kataka kuwaka moto shuleni hapo. Kwa hiyo Heche ni mtu aliyependa haki, na siku zote huwa namtia moyo kwa sababu wewe umesimamia haki, na kwenye Biblia kuna sehemu kabisa kwenye Mithali inasema haki huinua taifa. Kwa hiyo simamia haki, siku moja Mungu atakuinua.
Kwa majina.